Kwa zaidi ya mwaka mmoja ujao. Hii ni kulingana na Wizara ya Afya inayoonya kuwa iwapo idadi ya maambukizi itaendelea kama ilivyo, basi Kenya itakuwa katika hatari kubwa zaidi. Zainab Mohamed anatufungulia jamvi la upeo.
Wizara ya Afya kupitia katibu mratibu Mercy Mwangangi imeonya kuwa huenda janga la COVID-19 likawa nasi kwa mwaka mmoja ujao. Kulingana na wizara hiyo, utafiti mpya wa wataalamu unaonyesha kuwa uwepo wa janga hili umeongezeka.
One of the newest things of information we've just received from our modeling teams is that this disease is here with us, particularly onto the same time this year, next year.
Aidha, Mwangangi amesisitiza kuwa ni wakati mwafaka wa Wakenya kujitayarisha kisaikolojia na katika kila sekta ili kupambana na athari za uwepo wa janga la COVID-19 kwa mwaka mwingine mmoja.
So one of the things we need to remember as we put interventions in play is how do we ensure these services continue, knowing that we are going to be in crisis mode, at least for the next one year.
Alikuwa anazungumza katika maadhimisho ya siku ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati wao kufika. Hayo yanajiri huku Kenya ikirekodi visa 925 vya virusi vya korona, watu 1,018 waliopona na vifo 15. Miezi miwili tangu kuanza kwa mchamko wa awamu ya pili ya maambukizi ya virusi vya korona nchini, serikali sasa yasema kuwa huenda janga hili litakuwa nasi kwa mwaka mwingine mmoja. Zainab Mohamed, TV47, Nairobi.